Afya. Sasa tunataka kununua ambulanse yetu.
Na hayo sitaki kuyazungumzia leo hapa. Tutayazungumzia kesho kutwa Markaz. Kesho kutwa Markaz.
Huyu mgambi ni mzuri, taka usitaki. Mgambi huyu ulikuwa unatafuta idadi ya watu 5,000 katika nchi nzima, lakini tumeubadili, tumesema tunakwenda nao ueneze watu elfu hii moja moja tu. Yeye ametaja hesabu iko chini, mimi natoka ofisini ananiambia 691 ndio kwenye anafikia. Manake 200 na kidogo tutakuwa tumefikia kwenye au 300 1,000, ili kuhakikisha tariki yake ile ya kufunga afunge, tusafiri, labda Mungu amependa twende na watu 1,000, kwa sababu hakuna adui wa Uislamu kama Muislamu.
Itakuwa ni raha tu kesho kutwa. Mwenye akuja atajijua. Mwenye ana mguu angeweka wa mbuzi akaja, na mwenye hana macho atafute hata ya sungura aweke aweze kufika insha Allah. Itakuwa ni saa 1:30 asubuhi, tuko pale ndani mpaka saa 5:30. Jamani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, rehma, amani, baraka ndani ya kaburi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa leo, siku ambayo alisema mtume wetu Muhammad sallallahu ya kwamba uko wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutenga tu kwa waja wake waweze kuomba dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapokelea dua yao. Huenda muda huyu ndio ule muda wa nyakati alizungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru sana Mama Zawadi kuweza kufikiria kwamba kikao hichi kiwe kinapatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Mama namwombea dua usiku na mchana inshallah. Labda alichukua hiyo hadithi akaona hiyo siri kubwa sana. Jambo la pili, tunatoa shukrani za dhati. Simu yake ilikuwa ndefu alipopata habari ya kwamba ndani ya msikiti wa barabara ya kwanza ambao nasalisha mimi miaka kama miaka 15, mafanya miaka 15 sasa imeshapita. Nimekuja sina mtoto, leo na watoto wa saba kwa ule msikiti. Si hatari sana. Miaka 15, miaka 16 tangia 2006 mpaka leo, miaka mingi sana alhamdulillah. Miaka 19. Wale wazee wameendelea sana. Nilipokuwa nazungumzia suala hili, kuna mtu alitoka kule akaja akamwambia Mama Zawadi hapa. Aliweza kunifuata hapo nyumbani kwa Bintu Kanti, akanitafuta kwa nguvu nyingi, kuniambia kwamba kwa nini hizi kheri kama hizi haziji ndani ya hichi kikao chetu. Kwa kweli nimemkubalia, lakini safari zikawa nyingi na mheshimiwa kwa sababu ya mambo haya haya mabilimani mawapi, ikafikia Mwenyezi Mungu ameweza kuwafikisha tuweze kuja leo ndani ya kikao hichi. Ni kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la neno linaitwa afya kwanza. Afya kwanza. Hauwezi kusali sala nzuri kama afya yako si nzuri. Hauwezi kutumika kazi kama afya yako si nzuri. Hao wazee wote mnawaona hapa, tusisemi vijana. Leo kuna mzee amekaa mwaka mzima haendei kufanya vipimo hata siku hii, hajui anaumwa nini, yuko tu afanye vipimo. Ni moja katika mawili, ima uwezo wa kufanya vipimo hana au ni uvivu. Tukasema haya inabidi tukayatengeneze. Huyu mwenye hana aweze apate, na yule ambaye ni mvivu basi lazima afundishwe umuhimu wa mtu kujipimisha, kuikaa na jua sante yake, afya yake iko aje. Mtu isiwi kuumwa sana ndio nakimbilia kwa mganga, hapana. Kila miezi mitatu najipimisha. Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili, tumegundua ya kwamba hawa mashehe wetu wote, na huyu mnamwona hapa na huyu mwalimu wenu yuko hapa, wengi mazoezi hawafanyagi, na mazoezi ni moja katika afya kwanza. Kumbe tumtafutie mafanya sehemu na mama yetu Mama Zawadi sehemu ambayo ni ya heshima ya kujistiri, awepo mwanamama au ananyoosha miguu hao wazee. Ndio malengo ya afya kwanza, ni sehemu ya heshima. Wazee wanaingiaga wananyooshwa miguu, vijana mabinti wanaingia wananyooshwa miguu, lakini yuko pale mbele binti mwenzao, yuko pale mbele mzee mwenzao aliyovisomea, aende akatengeneze hizi afya za jamii yetu ya Kiislamu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tumeingia hapa, ile dawa ya kujisafisha kwa mkono hakuna, tunapiana mikono usiku na mchana. Pako muudia, maradhi ya kuambukia yapo. Tuwafunze watu namna ya kuwa wanatumia zile dawa. Ndio maana ndani ya tume hii utakutana tumo na wadokteri wa Kiislamu wamo ndani ambao tunashirikiana nao katika hiyo hali. Katika hichi kikao inapatikana siku maalum kabla Ramadhani insha Allah. Paji wa binti zenu ambao walisomea hiyo uganga wanakuja kuwapima wazee wetu hapa na wadada wanaoma madiabeti manini, kisha wanawaambieni huu unauma diabeti inabidi wali punguza, soda acha nini. Wewe unachukuaga tu unakunywa unakunywa unakunywa, kesho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Malengo makubwa ndani ya hichi kitengo ni kuja kusaidia huyu anayeitwa Idena, tusimpi watu wengi. Kama alikuwa anachukua watu 10 kwa mwezi mzima, basi achukue wawili, kwa sababu tutakuwa tumewabana huku kwetu, watu wanakuwa wanatibiwa bila matatizo. Tukasema hichi kitu hatuwezi kukifikia mpaka nguvu iwe moja, nguvu iwe moja. Nguvu ya kwanza inabidi tupate picha mbili za kila mwanamemba, aje na picha mbili. La pili aje na fotokopia kitambulisho, ima karangamundu au pasipoti au kitambulisho chochote kile, fotokopia yake tuipate. Kitu cha tatu, alazimika kutupatia faranga 10,000 ya kwenda kumwandalia karti, ambayo hiyo karti ndio atakuwa anaenda kuonesha kwa mganga, hawezi kumtibu mpaka waione ile karti. Kitu cha nne, huyu mwanamemba kwa kila siku tunamuomba atupatie faranga 166, 166 faranga za Marundi, sawa sawa na faranga 5,000 kwa mwezi mzima. Na hizi pesa wanazitoa kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu naitoa hii pesa kwa sadaka. Ukihesabia hii pesa yako 5,000 katika miezi 12 mwaka mzima, uko na faranga 60,000. Mwaka wa pili ukihesabia unakuwa na 100,000 na faranga ngapi? 20,000. Mwaka wa tatu 100,000 na elfu ngapi? 80. Mimi na miaka mitatu nimetoa kule kwa afya kwanza, sijawahi kuumwa. Mwaka wa nne ukawa umeumwa, ukaingia kwa mganga, alafu faktiri inakuja inaandika 2,000,000, utakuwa umefaidika au umehomba? Umefaidika, eh? Hiyo ni hesabu ya haraka haraka, lakini hii pesa ni ya kwetu sisi wenyewe, tunasaidizana sisi kwa sisi. Tukasema hili jambo acha tuanze. Alhamdulillah, mwalimu alisimama na Sheikh Jamali, Mwenyezi Mungu amuhifadhi kwenye huko, alisimama. Imam Kanjali wote mashekhe au maimamu walisimama, wakanikabidhi nao huo mzigo ni ubebe mimi. Ni mzigo mkubwa kweli, lakini alhamdulillah tangia mwezi wa 11 mufti mstaafu aliweza kufungua kitambaa na kuingia ndani ya projet hii mpaka leo mwezi wa kwanza tumeshakuwa na watu 678. Takbir. Alafu humu hamna hata mmoja katika watu 678, hamna hata huyu. Maana bwiza yangu nimekuwa nimeitupa kabisa. Na mwisho wa kuandika ni tarehe 1 mwezi wa pili. Pabakia siku ngapi?
Sio kama nilikuwa niwafanyia dhulma, dhulma kubwa sana dhulma kubwa sana. Malengo makubwa ni kwamba tulikuwa tumezungumza tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2025 ndio tunakwenda kuanza, lakini ni kama kuna vitu vinakwenda kubadilika. Na hayo sitaki kuyazungumzia leo hapa. Tutayazungumzia kesho kutwa Markaz. Kesho kutwa Markaz ndio ambayo tutaenda kuzungumzia hayo, na mwalimu ana mengi ambayo aliyaandaa. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku yake kamili, itakuwa ni raha tu kesho kutwa. Mwenyewe akuja atajijua, mwenyewe ana mguu angeweka wa mbuzi akaja, na mwenyewe ana macho atafute hata ya sungura aweke aweze kufika insha Allah. Itakuwa ni saa 1:30 asubuhi, tuko pale ndani mpaka saa 5:30, na mwenyewe hana kadi haingii, na ili upate kadi inabidi unipe kiturire. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mama zangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii nzuri. Ni kiyakumbuka mengi ya historia ya miaka ya zamani sana katika nyumba hii. Ni nyumba ambapo wamelala watu wazuri miaka sana parsele hii, watu ambao majina yao hata kama hawapo lakini yanatajwa mpaka leo. Linatia wivu sana. Yaani kila mtu unasema nitabahatika na mimi kuwa sipo, jina langu liendelee linatajwa. Nyumba hii inaendelea kutajwa yale majina kwa mazuri yao walioyafanya, kwa athari nzuri walizoziacha. Kizazi kipya ukitaja mzee wa nyumba hii hawamjui, ukimtaja hawamjui, hawajui ni nani, kwani katika wazee wazuri, imamu katika maimamu waliotangulia wa mwanzo katika masjidi kubwa hapo, haji katika mahaji ambao waliotangulia mwanzo sana, yeye na watu wake waliotangulia, tunamwomba Mungu awarehemu na awaweke pema kupitia baraka ya kikao hichi. Pia shukrani zangu nyingi sana kwa bi mkubwa ambaye anaendelea na uzee wake tu, jina lake kutajwa ni moja tu ya kurithi yale yaliyotangulia mazuri. Leo limebaki jina Mama Zawadi, Mama Zawadi, na mtu mwingine anataka ajue na huyo Mama Zawadi ni nani? Si ndo huyo ule wa Bwiza? Mama, tunakupa pongezi, tunasema heko, kazana na athari hii na kuwarithisha kizazi chako na kuambia kama nitakuwa sipo, endeleeni na hili jambo. Haya ndiyo mambo ya kufanza Waislamu, haya ndiyo mambo ndio aliwafanza wazee ndani ya manyumba yao kuweka madrasa za Qur'ani ambazo tumesoma. Teremka Buyenzi utasikia kwa Mwalimu Hussein. Wanasema kwa Mahmudu Hussein, lakini asilia ni kwa Mwalimu Hussein. Baba wa Mahmudu ndo Mahmudu Hussein. Ni nyumba yake, anakata kipande anaweka masomo. Mwalimu Hilali Kadiria kule Ruvumera. Hizo athari ndio ambazo zilibakia, zikienda athari hizo na elimu leo inaendelea. Na leo hapa kuna kikao kizuri ambacho kikao hichi kwa nyote padogo lakini pana makubwa. Panatengeneza imani, mnatoka huku na huko mnakuja, yote hayo kwenye mizani ya matendo yenu, Mungu akulipeni. Ustazi wangu Jumanne, kazana. Kazana kabisa kuvumilia ya hawa wakina mama. Sio madogo, wana makubwa yao, lakini yavumilie. Uwalee wakulee, ili kikao hichi kisiharibiki. Hivyo hivyo ogota ogota mashehe, njoo leo njoo. Nilibembelezwa sana mimi muda mrefu mpaka siku niliitika nikashukuru. Sasa nilimaliza nikasema alhamdulillah nimelipa deni. Lakini endelea hivyo na nyie muendelee kuwalea hao watumishi wa Mungu. Ramadhani inakuja, wasitoi mwayu juu ya iftari. Katika orodha mtaweka ya kumfuturisha maalim, na mimi nikumbuke nichangie. Semeni inshallah. Lakini muanze mwei. Ndio mnaambia shehe, na wewe utachangia ngapi? Na mimi nilete changu, tumlee mtumishi wa Mungu, maana awe na raha. Katika orodha ya kumvika kanzu ya Laidi, Mwalimu Laidi kavaa kanzu, ukiitizama, mwalimu, hii kanzu umeitoa wapi? Tabani. Ah, kanzu ya mafuta. Ikifikia huko Mumweke Sheikh Hamis Hamis naye achangie kidogo kanzu atakayovaa mwalimu. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu akulipeni. Kikao chetu wakisema afya, mbona hamuitiki afya? Hivyo ndivyo kinavyokwenda, ni hivyo hivyo. Kama vile wanasemaga takbir, Allahu akbar, na hii inaitwa afya kwanza. Umecheka? Ni hivyo hivyo, ndio gisi ina nguruma fasi yote, afya kwanza. Na butoto siku hizi budogo eti afya kwanza, tayari afya kwanza. Ndugu zangu, jamii yetu imerudi nyuma. Jamii yetu imeonekana jamii dhalili, maskini, fakiri, isofa. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu haziamki. Na ukikaa ukachunguza, ndo hivyo. Anaumwa mtu ku Prince Regent, bakuli zenyewe zitakwenda kumuona, kuna 4 za asubuhi, kuna 6 za saa 6, kuna 9 za jioni. Ongo kweli? Halafu kuna jamvi limewekwa, umma umekaa. Tuko hapa tunauguza. Imam Kanjalia anaumwa. Hapa kwenye kichwa cha imamu anaumwa au mama anaumwa, kuna ordonansi inataka franka 34,000. Ni ajali ya mgonjwa yeye. Naona walioandikia dawa, shaandikia dawa. Hakuna hela ya kuzinunua. Lakini bakuli za chakula zinaingia, zitazame. Tizama, nisamini siwezi kupeleka chakula na huyu mgonjwa hali. Wakristo wanafaidika, ndo wanagawiwa, wanakula, wanakula, jamii inabaki dhalili. Jamii za wenzetu, hawa wenzetu jamaa malan, hapeleki chakula, anapeleka envelope. Juu ya kichwa cha mgonjwa kuna bahasha, kuna 20, kuna 10, kuna 30, kuna 5. Mgonjwa anajua mimi nitaemea nini. Wana kantine kwa mganga, Mswahili halagi mkantine. Haki anajua nitakula. Si ndio magonjwa tunaumwa? Tubadilike, tuamshe akili. Ordonance inashindana na haya mavyakula mgonjwa ale. Kwanza nimemletea kandizi na tunjegere, nilikuwa nimempia, mpe basi hata kidogo. Hali hivi tubadilike tu. Wenzetu unaweza ukakaa kwa mganga wako wanamaliza yote, na haitoshi, hakuna hata mwenye anakwendaga kukaa kwa mganga, wamechukua mtu ndo anamuuguza mtu. Naona pale kusemseka pako makundi ya watu wako zao volunteer mle ndani, wanauguza watu. Ukileta tu wewe nenda kazini, wao ndo wanamuuguza kwa upendo. Mwisho mgonjwa na familia wanasema tutawalipa ngapi? Hapana, hatulipishagi. Mnaona haya mo wenyewe, envelope ya maana mnawapa, wako wanaingiza mapesa. Akili ibadilike, yani tutizame kwenye tunakwenda. Jamii yetu imekuwa ombea harusi kulisedi lake. Tizama hiyo ombea, mtu anakwenda na hana kadi, na mimi nitakwenda nitaingiaje? Jamii imekufa. Yule ameandaa harusi, mumsaidie wenzetu. Sasa sisi takwenda na bido, bido nalo nampelekea kucheni dawa hii, bido na itamsaidia nini ule? Maana imekufa tu, tukaule babu, twende tukaule. Mwingine na mfagio, unamuona huko mpodo mkubwa kweli, moto zilikuwa zingaliki moto, maana imewaishi. Eti we tuandalie tu kwenye tutajirusha, tukuletee. Mwenye kuandaa anaandaa milioni 5, anakuja na kashweshwa, kama ni kashwashwa, anahesabu ndani, aliangukia 1,800,000 na 400,000. Bana ni aje? Ah, ilikuwa tu ni sherehe basi mpaka zirudi. Sio akili ya community, mko mnakufa nyie. Yaani mkazikwe. Yaani kama tu tunakufa. Ndo jamii kilioni. Watu wanakwenda. Mimi siku moja nina msiba pale nyumbani, ndo nikashtuka. Niko nakaa namwambia kijana, wape chakula watu wengine wameingia. Eti hapana shia wao wapagi hivyo. Eti hao wanangojea saa 6 wanakuja kula kilioni. Hivi vinakuaga eti hey. Hivyo kumbe mwe mnavijua zaidi. Sasa yazana, jamani amjambo, poleni. Anangoja wapike wale. Haya hawana wenzetu. Wenzetu hata harusi yake hawa ndugu zetu, harusi hakuna kwanza chakula. Ni busoda, wanasubiri kupewa envelope baba harusi na mama harusi. Wallahi anamaliza harusi ananunua voiture. Ananunua gari.
Nyumba yake anamaliza. Manake tunakwenda kumchanga ndugu yetu, anakwenda kuanza maisha mapya. Sisi tunakwenda kumnyonya. Aliandaa na vyakula vyake, hatajijua walivichokozea nini. Hapa kote naonesha umauti wa jamii. Sasa haya ndio twende tunayakosoa kosoa. Ndio maana katika kuyakosoa kumeanza mgambi unaitwa Afya Kwanza. Huyu mgambi ni mzuri, taka usitaki. Mgambi huyu ulikuwa unatafuta idadi ya watu 5,000 katika nchi nzima, lakini tumeubadili, tumesema tunakwenda nao ueneze watu 1,000 moja tu. Yeye ametaja hesabu iko chini, mimi natoka ofisini ananiambia 691 ndio kwenye anafikia. Manake 200 na kidogo tutakuwa tumefikia kwenye au 300, 1000, ili kuhakikisha tariki yake ile ya kufunga afunge, tusafiri. Labda Mungu amependa twende na watu 1000, kwa sababu hakuna adui wa Uislamu kama Muislamu. Na zile dua mko mnawamaliza eti Mungu waangamize maadui wa dini, tunaitikaje? Amin. Kuna adui zaidi yako? Si wewe ndo adui? Maana hichi kitu adui anakichimba tu, vione kwanza vitakwenda. Chani jikalia kwanza nione ka. Lakini mgambi unakwenda. Huyu mgambi nimekwenda kumuona kaka yangu Haji Mateso, Mwenyezi Mungu amwekee shifa, amuondolee magonjwa, amwekee salama, na katika safari yake anakwenda kutafuta matibabu, Mungu ampe malaika wajalie shifa kamila katika afya yake. Aliniambia Sheikh Abdi, tangu mfikiriage mambo mi naona hichi ndo cha kwanza Burundi. Mi naona ndo cha kwanza mawaiza ama nini. Afya ya binadamu inachosha, na hapa ndio natembelea. Unaweza kulipa nyumba kwa usalama sana, unaweza kuemea ukala hata lunyama unajiliaga maharagi bila tatizo, unaweza kuvaa kanguo kako sawa na uwezo bila shida, unaweza kuvika watoto na hata kuwalipia shule bila matatizo. Lakini panapokuja jambo la ugonjwa, wallahi kichwa kinachoka kwa kila mtu, tajiri na maskini, kwa sababu unaanza kunyonywa. Mtu anakaa anaumwa malaria, jamii yetu hospitalini, centre de sante, wanahesabu serumu 21, inafika ya 9, anamuuliza mganga zimekuwa ngapi? 9. Mmeshafanya faktiri hiyo 117,300. Eti hesabieni mniandikie vinini nitanywea nyumbani. Wewe unapona unakwenda kufa, kwa sababu hii hela kuilipa inaanza kuwa tatizo. Hili ni tatizo. Sasa tunaweza kujiondolea haya matatizo kupitia umoja wetu. Tunaweza tena bila karaha. Kuundwa kundi ni kutaka tuweze. Kuundwa kundi ni kutaka usiweki mkono shavuni. Kuundwa hii shirika Afya Kwanza ni kutaka hizi aibu zinatembea mitandao, anajua kuna mwenye amefia Roi Khaled anahitaji 1,600,000 na kidogo, si ndio mnatangaza kila wakati 1,600,000 na wengine 2,000,000 zinahitajika. Wewe utazitoa wapi? Si kazi ipo. La tangazo, ndugu yangu Alidi Mabeti anasukuma, Sudi saa ingine ubwana naye anaonekana iko anasukuma mikashe hiyo, jameni, taabu ya mchoko hazijaenea, misikiti inatangazwa, la ilaha illallah. Na we kwenda hospitalini kwako tatizo. Kumbe tunaweza. Hatwendi kwenye idadi ya 5,000, tunahitaji watu 1,000. Tukisema hivi, Mama Zawadi yuko hospitali, panahitajika pesa 1,000,000 aweze kutoka hospitali. Milioni. Wale wanamemba wa Afya Kwanza, mesaje zinapita zinawambia kila mtu franka elfu elfu tu, mil fra mil fra mil fra mil fra, kwa watu 1,000 milioni yetu moja imeene. Yaani sisi wanamemba tunamaliza suala la Mama Zawadi bila matatizo yoyote. Franka elfu ni elfu elfu mil fra ambayo haina maana na weye. Tunasikia tunaweza jameni.
Hivi sasa ni Ustaz Hamisi yuko hospitali, lakini wanataka milioni 5 ndo zinahitajika. Lo, milioni 5 tabu. Uongozi unatuambia magrupe milioni 5 ni ngapi? 5,000 tano? Tano? 5,000, 5,000. 5,000 tu pa, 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 pa. Ametolewa na sasa yuko salama, alhamdulillah rabbil alamin. Yani kama tukikubali kuwa pamoja tunaweza. Likilimba tulishacheza sana, hatufiki. Makundi yetu hayo magrupe tulishaviweka sana, hatufiki. Bumasanduku tulishabukusanya sana, hatufiki. Misikiti ilishatoa tangazo sana, hatufiki. Sasa tuanze maumoja yenyewe, atasema kuumwa hospitalini sina tatizo. Bwana Ustaz Kanjali kwa sasa yuko Kira, lakini wanataka milioni 10. Unazisikia hizo? Di milioni lo. Lakini tizameni, ni mwana afya kwanza. Wallahi sisi watu 1000 tunatoa ni franga 10,000 10. 10,000 10, milioni 10 wanamnyanyua. Hapana, inabidi aende India. Natoa India kwa sababu alikuwa India siku zinakuisha kumuuguza mzee wake inshallah. Aliyaona mengi. Bwana India sasa wanasema ngapi? Wanataka dolari 10,000. Wallahi utafia ndani. Dolari 10,000. Sisi wanamemba kila mtu atatoa dola 10 10. Noti ya di dolari, di dolari, di dolari, dola 10,000 zimeenea uwanja wa ndege na maua. Aende, tunangojea siku atakuja na maua. Afya. Afya. Sasa tunataka kununua ambulance yetu. Manake tunakuaga niko mbali Buterere kupata gari, ambulance imekaa hapo. Tuliinunua ambulance yetu, Vox yetu, tulisema bwana mwaka huu 2026 27 kila mwanamemba atatoa franka 50,000 50, azitoe taratibu. Tutaeneza milioni 50, Vox inaandikwa ambulance afya kwanza. Maana unaita tu kodi ya card, ile kodi namba zenyewe watawapeni pi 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 pi, huyu pi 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 kwa hospital. Tupa mle mtapeleka vyakula na nini, wahusika kina dada wanapita tu mle, mganga tizama vizuri, mimi naona mtizame mgonjwa wangu vizuri, wako akina dada wana control Kifaransa wanakisema, Kirundi, wewe umekaa tu jicho lingine. Huyu mama Zawadi anaugulia kira, alitoa wapi hela? Ni afya kwanza. Kabwera hana awala mbele, maskini ya Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini watumishi wenzake wanasema ni letu, si hatuchoki, ni kurusha tu hapo wakamtoe, kwa sababu leo kwake, kesho. Alafu hii yenyewe imekuita wewe, ukaingia wewe, wanaweka na watoto wako wenyewe hawajaenea miaka 18 na wenyewe wanaingia humo. Manake nini? Ni ile pesa sio ndo inakusudiwa, ile michango ya franka 5,000 tano, kinakusudiwa ni umoja wetu. Ile pesa ni kile wanaita akiba. Pengine sisi hatujawahi kurusharusha, acha kwanza wakajiazime wamtoe mgonjwa wetu, asingoji huku wako wanachanga changa, labda Mama Juma kule nimemwona amechelewa kidogo kuingiza ile 5,000 yake, lakini kwanza ameishi. Ndo zile zenyewe wametaja 70, 60, zile inaenda kuwa rasilimali, akiba zimekaa kusubiria. Lakini motivation si tunakwenda nayo, na akiba haitasimamaga. Na mwaka kesho tunaweka akiba ipo, na motivation yetu inaendelea tunavyotaka, mpaka siku moja tutatomboka. Tunasema tunataka kuchukua nyumba tuweke hospitali yetu, sawa. Kile wanampimaga mtu wote ni kitu gani? Scanel. Hey, watu wote wana watoto Ulaya, si wako? Piteni piteni mtizame hicho kitu. Serikali ya Burundi kitakuja, kiradio chetu, laboratoire yetu bitatoka kwetu sisi. Yenyewe unakwenda pale tayari, bana, pale ndio kwenyewe tunapimwaga sisi wana afya kwanza. Vitamu sio vitamu. Lakini ili vifikie kuwa sawasawa binahitaji kuungana mkono. Sio vyangu, sio vyake, sio vyako, ni vyetu. Sisi tumeagizwa na Mungu Tumezinduliwa na Mola wetu. Peleka habari mkawaambie umma wangu, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Atakayekuwa na akili atawasapoteni, mwenyewe ataona mimi sina busara, ataachana navyo. Kwa hivyo hapa tumekuja kukutembeleeni, na wale wana afya kwanza msajiliwe muingie ndani. Ile 10,000 nilikuwa sina nayo, utaweka hata 1,000 kwanza, 2,000 ngapi, taratibu kwanza muingie msisteme ya hii idadi. Hii idadi uingie. Watakula faranga zangu, wallahi watallahi, faranga zako ziko na konti utaoneshwa. Utakuwa unakwenda mu Interbank unatizama zimo, unamteba na yeye zimo. Hakuna mtu anatafuta hiyo hela, ni haramu, haifanyi biashara, inaishi. Mbona ziko zinatupa samani, zitajijuu. Omba dua uugue, Mungu ni uguze, ziutumie, uende uzitumie hizo hela. Haziendi wani, zinakaa hivyo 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 hivyo. Mwe kazi yenu kwenye ma WhatsApp ni kuambiwa tu zimekuwa ngapi, zimekuwa ngapi, kama rasilimali, mtaji wenu wa hayo. Ziara yetu leo ni we usajiliwe, halafu utaleta faranga juu unadaiwa 70,000, uende unawalipa hizo hela ziingie, hizo ziingie, uende unalipa. Bana, analeta zingine, wana malimikashe, wana konti ya bank Interbank, we ingiza tu. Bana, weka risiti zako wanakupa wewe, ni memba, utakuwa unaruhusiwa kutetea afya kwanza. Kiongozi ametaja kuilinda afya. Kuna mgambi wa mazoezi ameutaja. Mnakula hovyo sana, na kule kula hovyo kunasababisha magonjwa mengi. Kuna santre zenye mtusaidie, hata mfano hapa kama itastirika hapa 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 uwani, watu wa Bwiza hapa wanafungaga rido hapa uwani, kuna muda wa saa 1, 12 mpaka saa 1 alfajiri hapa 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 uwani watu wanarushwa tu. Aliona yeye mwenyewe kuna limama liliingia pale kubiro yangu Ijumaa moja, kaambia ale kwanza afya, likaitika kwanza, ambia haya teremka kwanza, likaanza pompage 1 2 10, lina hiyo, ambia tunaona magonjwa yenu ndio haya. Hapa hapa ziko exercise zenye miili inaweza ikachezeshwa na damu inasukuma, jasho ikatoka, umetoka kwa Mama Zawadi. Kwa hivyo hapa kwa Mama Zawadi apata bakia tu kukaa mawaiza, na hapa patakuwa kasantre kadogo ka afya kwanza, katakuwa Sheikh Hamisi, sawa, kalfajiri sana kadada katakuwa hapa kana wayumbisha yumbisha kidogo, ni hivi mafanyaruka, mguu, tayari anainama kidogo, anainuka, wamelala chini wakina mama na tumbo zao abdomino kidogo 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 kidogo, ya Allah ya Allah, jasho inatoka. Memaliza dakika 60, vaa jilbabu yako, dirisha zimefungwa katika kuiendeleza kheri, piteni nendeni saa 1 mara 2 kwa wiki, afya kwanza kwa Mama Zawadi. Sawa, kocha aingie hapa, ni kituo cha hapa hapa cha Mafanya, sisemi kule kwingine ni mbali, na yeye ndo atakuwa wa kwanza nyuma ya kocha. Hii ni zawadi ipo. Alafu hii afya kwanza itakuwa na mengine taratibu, kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, yatakwenda yanaendelea katika ule umoja wetu. Ndugu zangu, watu wanaumia, watu wanaumia kwenye ulimwengu wa afya. Alafu wenzetu, mimi nilikwenda sehemu seka kujitunzisha pale, kitu cha kwanza aliniuliza unajitunzia kwa karte gani? Ambia mimi sijui eti yako. Hauna karte yoyote? Basi lipa 100%. Na kumbe wenzetu walishaga maliza. Wana makarte ya mamitiwele wa manini man. Sasa hivi yetu sio mitiwele, hivi yetu ni kushirikiana sisi wenyewe. Sisi wenyewe saa tokeo limetokea, tunashirikiana, tunakuwa tumelimaliza. Tutakuwa tayari kusapoti hicho. Basi ziara yetu haikuwa ya mawaidha, ziara yetu ilikuwa kuleta ujumbe wa afya kwanza na kusajili mambo ya afya kwanza.